Kwenye anga za kimichezo, taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na usajili wa Clatous Chama Mwamba Lusaka ambaye hivi karibuni aliripotiwa kugoma kuweza kusaini mkataba mpya na klabu yake ambayo imemtambulisha katika soka la Tanzania, klabu ya Simba Sports Club. Na kitu hicho kimesababisha taharuki kubwa sana miongoni mwa mashabiki kutokana kwamba wengi walitegemea kwamba chama Simba ni timu ya maisha yake na vitu vingine kutokana na ubora wake, ustaa ameupatia pale and stuff like that, lakini story ambazo zinachanganya watu ni kwamba anaenda upande wa pili, inamaanisha Yanga Africans. Kwa hiyo tusubiri tuone kitu gani ambacho kitaendelea kwenye hili, lakini wengi wamelaani kitendo hiki cha Chama kuweza kuisaliti Simba kutokana na kile kilichodaiwa kwamba ni migogoro ndani ya klabu ya Simba. Ikumbukwe tu Simba wamepata pigo lingine baada ya beki wao Kisiki Henock Inonga Baka kuweza kuondoka. Wanasema wamemuuza, lakini taarifa zinasema kwamba hajauzwa, ameweza tu kuondoka mwenyewe. So taarifa zimekuwa ni zina migongano, lakini tusubiri tuone. So far kuna wachezaji wengi ambao wameongeza mikataba kama Mzamiru Yassin, lakini Joel Mwenda na watu kama Kibu Dennis and all that. Kwa hiyo issue na trending sasa hivi ni ya Chama ambaye amezua mjadala mbalimbali kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na ukipitia unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo pressure iko kubwa, lakini mimi na wewe hatuna uthibitisho kwamba Chama anakwenda Yanga au anasalia katika klabu ya Simba. Wewe una maoni gani? Chama abaki au aondoke? Hii ni NTV, bye bye.